Wa Isiolo unapatikana kilomita 285 kaskazini mwa jiji la Nairobi kwenye uliokuwa mkoa wa Mashariki. Kijiografia ni mji unaopatikana eneo la katikati ya Kenya na hivyo kuufanya kuwa muhimu kwa vile unaunga upande wa kusini mwa nchi na upande wa kaskazini. Wenyeji wengi wa kaunti hii wanategemea ufugaji ambao ndio kama kitambulisho chao punde tu unapowasili mjini humu. Ruwaza ya mwaka wa 2030 na mradi wa ujenzi wa reli na barabara kutoka bandari ya Lamu kuelekea Sudan Kusini na hatimaye Ethiopia unaofahamika kwa kifupi kama LAPSET umefanya mji wa Isiolo kuwa miongoni mwa miji inayozungumziwa sana na wengi na pia unaomulikwa na wawekezaji watarajiwa kutokana na faida zitakazoambatana na mradi huu.
Hello. Very good.
Viongozi wa eneo hili wanafahamu hili vyema.
It has the potential to be one of the fast-growing cities in Kenya.
Mji huu umekuwa na changamoto za uchukuzi kutokana na muundo msingi duni. Uchukuzi wa reli na usafirishaji wa mafuta kwenye mabomba haujaimarishwa. Hata hivyo, tayari dalili za kubadilisha hali hii zipo na mambo yanachukua mkondo tofauti kabisa. Barabara zinaendelea kutengenezwa na hili tayari limeanza kurahisisha usafiri wa watu na bidhaa. Uwanja wa ndege wa viwango vya kimataifa wa Isiolo unaendelea kujengwa. Uwanja huu unatarajiwa kurahisisha usafirishaji wa watu wakiwemo watalii watakaozuru eneo hili na bidhaa za biashara zikiwa ni pamoja na nyama itakayotokana na kichinjio kikubwa cha kisasa kinachoendelea kujengwa. Tayari sehemu ya njia itakayotumiwa na ndege kupaa na kutua imekamilika.
Isiolo pia ni katikati ya jamhuri mzima, ukiangalia kwa kila upande, upande wa kusini, upande wa kaskazini, magharibi na mashariki. Ukiangalia kila upande, Isiolo imekaa katikati kabisa. Kwa hivyo hiyo itasaidia sisi kuweza kupata safirisha mabidhaa zetu, itakuwa rahisi zaidi kutokea hapa Isiolo kupeleka kwingine.
Ukitaka kwenda south, ukitaka kwenda east, ukitaka kwenda west, iko katikati. Na hiyo sisi tunaona hata miaka 20 itaja, Isiolo inaweza kuwa capital city wa serikali, lakini biashara ifanyiwe Nairobi. Hiyo tusaidia sana kudecongest Nairobi.
Kwa sasa maeneo ya kuwapokelea abiria na kuwaaga ndio yanaendelea kujengwa. Mji wa Isiolo taratibu umeanza kupata sura mpya hata usiku. Taa za barabarani usiku ni jambo ambalo wenyeji hapa wamekuwa wakiona kwingineko na kwao ni kama ndoto iliyotimia.
Tumeona mabadiliko kidogo tangu kaunti imeanza. Tumeona barabara Isiolo imekuwa hata mbeleni tuna hata taa tumepata laiti.
Tangu zamani ilikuwa hata kwa hizi manyata gari haipitangi, kwa hii bula gari haipitangi, lakini sasa inaendelea kupita. Hata hiyo ni maendeleo.
Ujenzi wa jiji hili jipya unatarajiwa kubadili kila sekta kiuchumi eneo hili na kukuza uchumi kwa zaidi ya shilingi bilioni 6 kila mwaka.
What is going to make us even more happy is the livelihoods that is more improved, people accessing, functional medical centers, having in our many cities hospitals like Aga Khan, Nairobi, their branches are here. We have malls like Nakumatt and Tuskys lining up our streets. So it's a town that is growing and it's growing with the people.
Waliouona mji wa Isiolo miaka miwili iliyopita wakiuona leo watakueleza kuwa kuna mabadiliko mengi kweli kweli, na inaonekana mambo bado. Kukamilika kwa mradi wa LAPSET kunatarajiwa kuupa mji huu sura mpya kabisa na kuufanya kuwa miongoni mwa miji yenye viwango vya kimataifa utakaowavutia wawekezaji kwa wingi. Patrick Injendi, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Isiolo.